Nikianza na wasichana au mabinti waliokuwa shule ya msingi mpaka nasari, ni mabinti ambao wapo chini ya umri wa miaka 18, hivyo hawana umiliki wa kihalali katika mali. Sasa hao huwa wanafunguliwa na wazazi au walezi wao, na tunasema kwa kupitia hao watoto tunaweza kuwafungulia mfuko ambao unaitwa Watoto Fund. Ni mfuko maalum kwa ajili ya kumwekezea mtoto kwa ajili ya kesho iliyo bora, ikiwa ni kwa ajili ya ada, kwa ajili ya kumpatia mtoto kama fedha baadaye kujiendeleza katika biashara, lakini pia imekuwa kama ni zawadi kwa sasa hivi. Watu wengi wameendelea, kwa hiyo huwa pia wanawekezea watoto na kuwapatia kama zawadi.
Inaweza ikawa zawadi ya siku yake ya kuzaliwa.
Yes, asilimia kubwa anafanya hivyo pindi anapofikia umri wa miaka 18, anapokuwa anajitambua, anahamisha umiliki na inakuwa ni zawadi bora kwa mtoto. Kupitia huo mfuko, mzazi au mlezi anaweza kumwekezea mtoto kuanzia shilingi 10,000 tu ya Kitanzania, shilingi 10,000 tu. Lakini pia tukija katika kundi la pili, watoto ambao tayari wapo sekondari, wapo waliochanganyika wenye umri mdogo wa miaka 18, lakini wengi wao pia wapo ambao wameshavuka umri wa miaka 18. Kwa hiyo wanaweza kumiliki akaunti na kuziendesha wao, na kwa wao nitasema wanaweza kujiunga katika mfuko ikiwemo kama Umoja Fund, Ukwasi pamoja na Bond Fund.